Taenda hapo na wimbo wa Kifaransa. Ton amour nous environne, mon Seigneur. Ta gloire resplendit tout comme le soleil. Ton amour nous environne, ô Seigneur. C'est pourquoi nous espérons tous en toi. Kwa ajili ya neno. Ton amour nous environne, ô Seigneur. Ta gloire resplendit tout comme le soleil. Ton amour nous environne, ô Seigneur. C'est pourquoi nous espérons tous en toi. Oh, gloire à Jésus, ô Seigneur, notre joie. Oh, gloire à ton nom, toi qui nous as sauvés. Gloire à Jésus, toi qui nous aimes tant. C'est pourquoi nous espérons tous en toi. Chante gloire à ton nom, ô Seigneur, notre Makofi. Yo, gloire à ton nom, toi qui nous as sauvés. Oh, gloire à Jésus, toi qui nous aimes tant, c'est pourquoi nous espérons tous en toi. Chante gloire à Jésus, ô Seigneur, notre joie. Oh, gloire à ton nom, toi qui nous as sauvés. Oh, gloire à Jésus, toi qui nous aimes tant. C'est pourquoi en toi, tu n'as rien caché à ton épouse. Les mystères de Dieu sont tous accomplis. Nous voyons la rédemption approcher. C'est pourquoi nous attendons les départs. Oh, gloire à Jésus, oh Seigneur, notre joie. Gloire à ton nom, toi qui nous as sauvés. Gloire à Jésus, toi qui nous aimes tant. C'est pourquoi nous espérons tous en toi. Oh, gloire à ton nom, oh Seigneur. Oh, gloire à ton nom, toi qui nous as sauvés. Oh, gloire à ton nom, toi qui nous aimes tant. C'est pourquoi nous espérons. Dio, tu n'as rien caché à ton épouse. Les mystères de Dieu sont tous accomplis. Nous voyons la rédemption approcher.
C'est pourquoi nous attendons le départ. Oh, gloire à ton nom, oh Seigneur, notre joie. Oh, gloire à Jésus, toi qui nous as sauvés. Oh, gloire à Jésus, toi qui nous aimes taillés. C'est pourquoi nous espérons tous en toi. Oh, chantons Jésus, oh Seigneur, notre joie. Et oh, gloire à ton nom, toi qui nous as sauvés. Oh, gloire à Jésus, toi qui nous aimes taillés. C'est pourquoi nous espérons tous en toi. Tusimame tusome neno. Takwenda kusoma sehemu mbili. Tunasoma Petro wa kwanza sura ya 3. Weka vizuri, simama vizuri, wetoa mikono. Petro wa kwanza 3:18. Tunasoma kwa tukufu wa jina Yesu Kristo. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliookoka kwa maji. Amen.
Amen.
Wakorinto wa pili, tasoma na Wakorinto wa pili hapo. Wakorinto wa pili sura ya 12. 1 tunaanza 1 hadi aya ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 12 1 hadi 4. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu wetu Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo Baba, tunapiga sifa na shukrani kwa kutuwezesha kuona mwanga wa jua asubuhi ya leo.
Si kwa nguvu wala kwa akili zetu, ni neema yako ya ajabu umetuamsha Bwana. Pia umetupa nguvu na uweza wa kuweza tena kusogea mbele ya kiti chako cha rehema kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Sifa na shukrani zikurudilie wewe Mungu wetu. Basi tuko hapa, tuko tayari basi Mungu wetu kusikiliza na kupokea neno lako la uzima. Utujie sasa asubuhi ya leo Bwana, we pamoja na sisi. Baba, tunahitaji ushirika wa kiroho pamoja na wewe kupitia neno lako takatifu, ukaweze kutuokoa, ukaweze Baba kutuondoa minyororo ambayo imetufunga katika ulimwengu wa roho. Katika jina Yesu Kristo, neno lako Baba litakalotangazwa lije na nguvu za kubadilisha umbo Bwana. Tunaweka yote mikononi mwako tukiamini Yesu, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako na kwa rehema zako utakwenda kubariki usomi wa neno, pia na masikio yetu itakayokwenda kusikia neno lako la uzima. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Wasalimiani tena asubuhi ya leo na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupea hii nafasi ya kipekee tena kwa mara nyingine ili ibada ikamilike, kwa sababu nabii anasema kwamba Yesu hata kama alikuwa na huduma kubwa, kama kusingelikuwa watu wa kuisikiliza isingefanya kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo huduma na watu na kila kitu na vyenyewe vinahitajika, vinatakiwa viwe pamoja ili ibada ya Mungu ikamilike. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kila kitu kinafaa kwa ajili ya Mungu. Hata kama utakuwa mhubiri mkubwa, unajua neno, lakini kama hakuna watu wa kuisikiliza haina faida ile huduma. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na nyie mkiwa kanisa ama watu wanajiunga, mnajiregroupe sehemu fulani, kama hakuna wa kuwahubiria neno haina maana, mnapoteza muda. Kwa hiyo ni kilindi huita kilindi, yaani kila mtu yuko na mafaa kwa mtu mwingine. Ndio nabii anavyosema. Yesu kwa huduma yake ambayo alikuwa nayo, kama kusingelikuwa watu angeokoa nani? Nasikia vizuri? Kama wakina Petro na wengine wasingekuja, angekuwa na wanafunzi. Kwa hiyo na yeye aliona umuhimu ili huduma yake ifanye kazi, lazima awe na watu. Na ndio maana leo na yeye alipo mbinguni naye anajipiga kifuani kwamba iko na watu duniani wanaomtumikia, ambao wanaomwakilisha kule kanisa yake teule. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndio hivyo, tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi tena kwa ajili ya neno. Tunaendelea na mahali pale ambapo tuliishia, ambapo tulikwenda kuongelea habari ya kiwango cha tano na kule ambapo nabii alipelekwa. Tukaona kwamba nabii wakati alipelekwa kule akiwa na miaka 14, alienda kuona mambo mengi ambayo alikuwa anapitika kule kuzimuni, ambayo alisii na kuambia watu ni heri mtu asielekee kule, maana kuna mateso ya mbaya sana. Watu wanateswa zaidi, mtu kama vile angechomwa moto huku au kama angeungua. Ile nabii alisema ni afadhali moto wa huku kuliko ule ambao uko mahali ya kuzimu ambako kunapotea, kunateseka watu na kuhangaika. Si ndio alisema? Ndio hivyo. Kwa hiyo ndio kwenye tutaendelea hapo. Wakati tulisoma tulikuwa tushaisoma tukagusia ingine ujumbe wa kuzikwa.
Kuzikwa nabii anasema hivi, kuzikwa tarehe 20 mwezi wa 4 57, hapa 78 ambako tulisha kipindi juzi, kama ni juzi siku ile. Nabii anasema hivi, chini kidogo tu ya maeneo ya viumbe vya kibinadamu kunayo milki ya nguvu za pepo. Chini ya hapo, juu tu ya hapo zinakaa nafsi za wazalimu. Chini yake mnakaa milki yenyewe ya shetani, kuzimu. Kisha juu yetu tu anakaa Roho Mtakatifu. Kisha chini ya madhabahu zimo nafsi za wenye haki. Anayefuata ni Mungu mwenyewe. Tulivyoona hivyo. Moja inashuka juu, ina maana hivyo viwango hivyo, au hizo roho. Kuna roho ambayo iko juu na ingine inatoka chini. Moja inashuka chini na moja inashuka chini, moja ikipanda juu. Roho hizo ziko duniani zikiwashawishi watu wa dunia hii. Roho mbili leo kama gisi tulivyoona, roho mbili ziko hapa duniani. Ngoja nifunge buto hapa. Roho mbili ziko hapa duniani, Roho wa Mungu na roho wa shetani. Ni roho mbili ambazo zinafanya kazi hapa duniani kupitia wanadamu. Unasikia vizuri?
Yeah.
Nabii anasema hivyo. Roho hizo mbili ziko duniani zikiwashawishi watu wa dunia hii. Basi Yesu alipokufa, Petro wa kwanza sura ya 3, si ndio hiyo? Yesu alipokufa, dogo leta fena. Yesu alipokufa anapanda juu, chini chini kule. Ninaweza kumuona Ijumaa hiyo alasiri baada ya kufa kwake. Si ndio Yesu si ndio maandiko ilisema alikufa Ijumaa. Ndio maana inaitwa jour V, kwa sababu ile jour V ilikuwa V ya vendredi, tena ni siku ya ushindi. Unasikia vizuri? Jour V. Alikufa siku ya 5 na saa 9. Biblia anasema ninaweza kumuona Ijumaa hiyo alasiri. Hivi alivyokuwa anahubiri na anamuona Yesu. Tunasikia vizuri? Ndugu Branham anagonga. Kuna milango kule kuzimu. Si zilikuwa ni vyumba? Ni mashambre? Ni vyumba. Tuko pamoja? Ndugu Branham anagonga, anabisha mlango wa maeneo ya waliopotea. Ina maana chumba cha kwanza ambacho Yesu alianza kuingia, na ndo pale ambapo tulisoma Petro wa kwanza sura ya 3, alipoenda ile roho yake ilipoenda kwanza kuwahubiria nafsi zilizokuwa kifungoni, ndo mlango wa kwanza ambaye alianza kuingia.
Anabisha mlango wa maeneo ya waliopotea. Hebu tumfuatilie kwa dakika moja. Nabii anasema hebu tuingie ndani sasa, tumfuatilie kile alichokwenda kufanya kule. Nabii anasema mlango unafunguka. Kuko milango eh? Unasikia huko?
Naam.
Mlango unafunguka. Sikia nabii anavyosema. Kulikuwako na wanawake, kulikuwa na wanaume, kulikuwako na wasichana, kulikuwako na wazee. Wote walikuwa pamoja katika eneo hilo la kutisha liitwalo gereza la watu waliopotea. Nasikia nabii? Rika zote. Yaani hivi kuzimu kuko naenda wazee. Unasikia vizuri?
Naam.
Kunaenda wazee, kunaenda wasichana, kunaenda wavulana, kunaenda wanawake, kunaenda wanaume. Unaona pia anasema hapa, rika zote zinaenda kule. Tuko pamoja? Kuzimu kuko wazee, wazee. Yaani hapo ukifa huko mzee, unaenda moja kwa moja huko mzee vile vile. Tuko pamoja?
Amen.
Ukifa huko binti, kabinti kalienda toa mimba, kalikufa hivi na vile. Utakufa, utaenda vile vile huko binti. Utaenda sehemu ya watu waliopotea, waliopotea. Gerezani. Nabii anaita gereza la watu waliopotea, prison, la region des perdus. Hapa. Sehemu ya watu waliopotea au gereza la watu waliopotea. Si nabii huyo?
Mm.
Hapa. Hii eneo hii. Gereza la watu walio, ndo kwenye Yesu alianza kufika. Sawa? Nabii anasema hivi, kama ningalikuwa na wakati ningependa kuwaambia, na linaweza likawa ni ono tu, lakini wakati mmoja nilizuru mahali hapo na kupiga mayowe nikiomba rehema. Ndio kwa tulisoma. Kwanza hii ilikuwa ishakuwa ya 63, hii ni 57. Kwa hiyo hii habari ya yeye kupelekwa kuzimuni alikuwa ashaisimulia kabla hii 57. Lakini wakati mmoja nilizuru mahali hapo na kupiga mayowe nikiomba rehema, nilipokuwa mwenye dhambi nikifanyiwa upasuaji. Nilipojirudia nilikuwa nimesimama magharibi, nimeinua mikono yangu kuelekea mbinguni na msalaba ukaniangazia. Lakini katika mahali hapo pa maombolezo, Yesu alikuja mlangoni. Kila kitu ilibidi kishuhudie kwamba yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu walikuwa wamehubiriwa katika uvumilivu wa siku za Nuhu. Akabisha mlangoni akasema, mimi ndiye ambaye Enoko alinena habari zake. Mimi ndimi ule uzao wa mwanamke ambaye alikuwa atakiponda kichwa cha nyoka. Kila neno la Mungu limetimizwa. Ndiyo kwanza nife pale Kalvari, name nimelinunua kanisa langu. Na yule ambaye Enoko alinena habari zake, mimi ndiye. Nao walikuwa bila rehema, bila matumaini, kwa sababu walikuwa wamehasi, na mlango ukafungwa mbele zao. Yaani Yesu alipokwenda kuhubiria hizi nafsi ambazo zilikuwa kifungoni, sio kwamba alikwenda kuzihubiria eti kwamba ziokoke kwa mara nyingine tena. Hapana, kwa sababu wakati wa neema ulikuwa umeshapita. Yaani vile walivyokataa Yeremia, walivyokataa Nuhu, walivyokataa manabii wa kweli kipindi kile, tayari walimkataa Yesu Kristo, walimkataa Mungu mwenye enzi, kwa sababu siku zote Mungu anawakilishwa na mjumbe ambaye ametumwa kwa wakati wenu. Ukimkataa huyo mjumbe ambaye ametumwa kwa wakati wenu, unamkataa Mungu. Na ndio maana wakati wa leo Mungu ametuma Nabii Branham kwa ajili ya kuambia watu watoke kwenye madhehebu. Watu wanaenda makanisani hawana tena na heshima, hawana woga tena wa Mungu. Neno la Mungu wamekuwa wameweka neno la Mungu kama ni kipato, inakuwa ni budget, inakuwa ni budget, inakuwa ni makampuni. Makanisa leo inakuwa ni makampuni ya kuwaingizia pesa. Watu hawana woga tena. Wanawake wanaambiliwa neno, wanaambiliwa fanyeni hivi, ishini hivi katika nyumba zenu, heshimu waume zenu, watiini. Hakuna. Na hivi Jumapili wamejaa hivi, wameenda kanisani leo hivi, na waelewani munyumba na mme na mke. Wanaenda kanisani hivi kwa sababu ya kwenda kuonyesha nguo za kuvaa. Pepo. Sasa kwa wakati wa leo, kwa neema ya Mungu ametutumia ujumbe wa wakati kupitia Branham, anakuja kutuambia neno la kweli. Tuachane na mambo yote ya ulimwengu, tuingie kwenye neno la wakati ambao ni Kristo, ili kwamba Kristo mwenyewe achukue maisha yetu ayageuze na tuwe na maisha matakatifu. Watu wanakataa. Branham anasema hawa watu waliangamia, walikufa. Na yule ambaye Enoka alinena habari zake, mimi ndiye. Nao walikuwa bila rehema. Hawa watu ambao walienda kutwa kule sehemu ya kupotea hawakukuwa na rehema tena. Mungu asingewashughulikia tena, kwa sababu wakati wa wokovu ulikuwa umeisha kwa ajili yao. Yaani walikuwa pale sasa wamefanya nini? Wanahukumiwa, wanateseka. Tuko pamoja? Kulikuwa rika zote, nao wasichana, wavulana, wazee, wanaume kwa wanawake, walikuwa kuzimuni. Tunasikia vizuri? Nabii anasema nao walikuwa bila rehema, bila tumaini, kwa sababu walikuwa wameasi, na mlango ukafungwa mbele zao. Akashuka kwenye maeneo ya pepo, sehemu ambako kuna nini? Mapepo. Moja kwa moja kwenye mlango yenyewe ya kuzimu, akaubisha mlango. Ndugu Branham anagonga. Unasikia huko eh? Branham tena akaenda, anatuambia kwamba akaenda sehemu sasa ambako kulikuwako nani? Akashuka kwenye maeneo ya pepo, moja kwa moja kwenye mlango yenyewe ya kuzimu, akaubisha mlango, akaenda kule kwa shetani sasa. Nabii anasema huu ni wakati alipokuwa kaburini. Ile wakati walipoenda mzika kule, watu walifikiri kwamba vile ameishi. Kumbe zile siku tatu ambazo alikuwa amewekwa kaburini, yeye aliendelea kufanya kazi kule. Anaenda pambana na shetani. Unasikia vizuri? Ile video yenu ya Yesu banakuwaga wanaonesha kule kuzimu aenda fanya nini? Hakuna, habajui. Akaendelea kufanya kazi, haikuishia pale msalabani kazi ya Yesu. Huu ni wakati alipokuwa kaburini, mwili wake ukiwamo humo ukingojea ufufuo. Alitembelea sehemu ambazo wenye haki na wasio haki huenda, ambapo utakwenda moja ya siku hizi mahali pamoja ama pengine. Tunasikia vizuri? Alitembelea sehemu zote Yesu. Alienda kuona sehemu ya watu waliopotea na sehemu ambayo kuna watu watakatifu. Sehemu ya watu kupotea, watu wa kupotea na lubeni na waliobarikiwa. Nabii anasema moja ya siku hizi, kila moja iko na sehemu yenye ataenda hapo. Kama sio sehemu ya kupotea, ni sehemu ya wateule. Sawa? Naye anaabisha kwenye mlango wa kuzimu. Ndugu Branham anagonga.
Na alipofanya hivyo, Ibilisi akatokea. Unaona kwenye alimfuata huko, eh? Alimfuata kule kule kwenye shetani anakaa. Sio tena roho, kule kule yuko malaika, wakaenda onana hivi. Na alipofanya hivyo Ibilisi akatokea, nami ninaweza tu kumsikia akisema, lo, kwa hiyo hatimaye ulifika. Hakika nilifikiri nilikupata wewe nilipomuua Abeli. Unasikia huko, eh? Kumbe mwenye aliua Abeli ni nani? Ni shetani kupitia Kaini. Sio kweli? Hawa wote wakina Isaya ambao walikatwa na misumeno, wenye walichomwa moto, anakuaga ni shetani ambaye anaua watoto wa Mungu akitumia miili ya wanadamu. Unasikia huko nabii? Anamwambia Yesu eti wakati nilimuua nani Abeli, nilifikiri nilikuua weye, kumbe hakukua weye. Unasikia? Hakika nilifikiri nilikupata wewe nilipomuua Abeli. Unaona, wakati uzao huo ulipoahidiwa katika bustani ya Edeni, Ibilisi daima amejaribu kuangamiza uzao huo hadi leo. Tunasikia vizuri? Hadi leo shetani iko anatafuta watakatifu wa Mungu kuwaua. Hadi leo hii. Nacho kifo cha Abeli na kule kuja kwa Seti kulikuwa tu ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Unaona hiyo maana? Uzao huo hauna budi kuendelea. Naye alijaribu kuuangamiza. Akasema, nilifikiri nilikupata wewe nilipomwangamiza Abeli. Nilizani nilikupata nilipoangamiza manabii. Nasikia nabii? Nilikuwa na hakika kwamba nilikupata nilipomkata kichwa Yohana. Mwenye alimkata kichwa Yohana ni nani? Shetani. Akatumia wanadamu. Tunasikia vizuri? Lakini sasa hata hivyo umefika, nimekupata sasa. Lo jamani. Unasikia? Nabii anasema hivi. Nami naweza kumsikia akisema, Shetani njoo hapa. Yesu huyu anaanza mtombokea sasa, njoo hapa mbio. Eh? Yeye ni bosi sasa. Yesu huyu ananyoosha mkono akaunyakua ule ufunguo wa mauti na kuzimu kutoka ubavuni mwake, akauning'iniza ubavuni mwake mwenyewe. Ninataka kukupa notisi. Umekuwa lagai muda mrefu kutosha. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, niliyezaliwa na bikira. Damu yangu ingali imelowa msalabani na deni kamili limelipwa. Huna haki tena, umenyang'anywa zote. Nipe funguo huko, nipe funguo hizo. Hiyo ni kweli. Akageuka na kumpiga teke zuri kweli kweli. Unasikia vizuri? Akampiga
Teke.
Pikwa keli, pikwa ifulaole pu chini kule. Shetani akamnyang'anya funguo ambazo alikwenda kumnyang'anya nani? Adamu mshamba la Edeni. Unasikia vizuri? Ndio maana alikuwa na miliki watakatifu wote wa Agano la Kale hadi kwa Yohana, na si kwa Yohana tu, hadi kwa yule mwenye alikufa msalabani, kwa sababu yeye wakati alipokata roho pamoja na Yesu alienda moja kwa moja kuzimu. Ni kweli? Yesu akamnyang'anya zile funguo, akamwambia leta au kulisha kwa bosi, utakataa mbele za Mungu. Shetani angekataa, yuko na uwezo. Walipokutanana hivi, yeye wakati Yesu anahubiri hapa duniani alifikiri kajamaa fulani ka Farisai. Lakini alipomwambia tu usimjaribu Bwana Mungu wako, alikimbia. Akasema huyu mtu haiko wa kawaida. Sasa walipoonana ana kwa ana hivi kule kuzimu. Na hivi vyote ambavyo unasimulia na andiko na viona, wanaona jinsi wanavyoongea kama jinsi tunavyoonana hapa. Sio vya kubuni. No, gisi Mungu anakuaga anatengeneza manabii vile. Wanakuaga watu wa kipekee. Na Biblia anaweza akawa yuko hapa, alikuwa yuko anahubiri hapa na kuambia naweza nikaona umilele.
Tunasikia vizuri? Inaomba imani. Imani kubwa sana. Eti naweza nikamwona Yesu hivi anatembea sehemu fulani, ananena kitu fulani hivi, naweza nikaona ile nuru inatoka umilele inakuja inajizingazinga hivi, inakuwa kama halo de lumiere inakuya, tunamuona kama vile mtoto mdogo ambaye anacheza kwenye mlango, anaongea anavyoviona. Unasikia vizuri? Madhehebu hapa ni kupata kizunguzungu, hawezi elewa vitu hivi. Wao hawakusikia Paulo alivyosema hapo wakati uliposoma Wakorintho wa pili, eti alisikia maneno ambayo hayaruhusiwi mtu kunena. Alisikia maneno ya hatari na hakuelewa kama alikuwa muroho ama alikuwa kimwili. Tunasikia vizuri?
Amen.
Si Branham naye alisema vile wakati alipoingia kiwango cha sita hakuelewa. Ushaona mtu anaona ono way kule upande wa pili, anaona iko kijana, akiangalia nyuma anaona pale analala kitandani, iko na mwili wa kizee. Hiyo ni ono hiyo. Ono ikwagi hivi. Ono inakuwaga unasimama hivi, Mungu anakuingiza katika ulimwengu mwingine na unasimama hivi, uko macho au lali. Unasikia vizuri? Ndo ono. Mungu anaanza huko hapa hivi, unaweza ukaona vingine ambavyo vinafanyika Ufaransa, Mungu anakufunulia hapo. Ndo ono. Lakini ile yeye mwenyewe alitoka ndani akaenda kiwango cha sita. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kula akajiona iko kijana, kuangalia tena huko anaangalia nyuma, anaangalia mwake moja. Yaani ni vision, ni maono ya direct, sio za kukona, za kupiga kona kona. Anaangalia nyuma hivi anajiona tena iko pale analala. Iko mzee. Akiangalia tena hivi yuko kijana. Huyu utafasiria watu aje? Na yeye alishindwa kufafanulia watu kama ni ono kama ni nini. Sawa sawa na Paulo na yeye. Sawa?
Amen.
Tunakata. Tunaishia hapo. Tutaingia tena ndani ndani. Tunafupisha fupisha kwa sababu hivi tushaka vifundisha miaka ya nyuma. Nabii anasema hivi, aina tatu za waamini, 294, kuthibitisha hii ambayo tena tulitoka kusikia hapo. 294, aina tatu za waamini. Nilipoliona lile ono la jehanamu, sawa eh? Tuko kwa kiwango cha tano. Sawa? Pastor, angalia hapo. Kaa vizuri. Nilipoliona lile ono la jehanamu kama mvulana mdogo, si ndo alisema? Alikuwa na miaka 14. Akiwa kijana wa miaka 14, Mungu akampa ono la jehanamu, yaani kuzimu, kiwango cha tano. Hii maneno alikuwa anaitumikisha watu wapate kuelewa tu. Waelewe kila ambacho anataka kusema. Lakini jehanamu sio kuzimu, sio kwa shetani. Kama mvulana mdogo kutisha kwake, kuzimu kunatisha. Basi naweza nikakosea katika jambo hili. Hiyo huenda ikawa ni hofu tu yatakayotukia. Huenda ikawa, sijui.
Ilionekana nilikuwa mahali fulani, lilikuwa ni jambo halisi sana. Branham anasema haikukuwa hadithi, iko jambo reele kama tulivyo hapa tunavyoonana kuzimu pamoja.
Mm. Amen.
Yaani usichukue kuzimu unafikiria eti ni mahali fulani hivi kama kuna kwaka, na wewe anasema ni na hata kiwango cha sita ndivyo ilivyo. Unasinzia. Hata kiwango cha sita ni hivi kama jinsi tunavyoonana hivi. Yaani kinachotakiwa ni kutoka katika huu mwili tu, kufumba na kufumbua, unakuwa kiwango kingine. Ndio maana pale mtu anapokata roho inaombaga masaa mangapi? Si kufumba na kufumbua tu, unakuwa sehemu nyingine.
Mm.
Nabii anasema lilikuwa ni jambo halisi sana. Alafu si muda mrefu uliopita nilipoiona milki ya waliobarikiwa, nasikia huko kiwango cha sita.
Mm.
Nilipokuwa katika milki ya waliopotea, nililia kwa sauti kuu, Ee Mungu, usimruhusu kamwe mtu yeyote kuja hapa. Unasikia?
Mm.
Mtu yeyote asisubutu kwenda sehemu ambayo watu wanaangamizwa, sehemu ambayo watu wanateswa kuzimuni.
Mm.
Ni pabaya zaidi. Bora mtu afanye ajali hapa duniani kuliko mateso ambayo yako kuzimuni. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham ndio iko na si. Ee Mungu, usimruhusu kamwe mtu yeyote kuja hapa. Nabii anasema huwezi, hakuna lugha inayoweza kukusimulia kutisha kwake kulivyo. Nabii anasema hana lugha yenye atakwambia kama atatumia neno gani ili uelewe huku kuteswa kwa watu gisi wanakuwa wanateswa. Anakosa neno ya kuwaambieni. Yaani hata ile kusema kwamba kuteswa sana ile haifikii kwa mateso ambayo aliyaona kule watu wanavyoteseka. Tuko tunasikia vizuri.
Amen.
Haiko naambia wao, anamwambia Mungu, anamlilia Mungu, usiruhusu watu waje huku, ni pabaya zaidi.
Mm.
Nakosa hata neno la kuweka, la kuramplace, la kuweka, la kusema kwamba nitatumia neno gani lionekane kwamba ni pazito zaidi. Alikosa neno. Hauwezi kuwa na neno.
Mm.
Huwezi. Nabii ndo anasema hakuna lugha inayoweza kusimuliwa. Hakuna lugha inayoweza kukusimulia kutisha kwake kulivyo.
Mm.
Nabii anasema hakuna njia kwangu ya kuwaambia, hakuna, hana njia nyingine yenye atawaambia kwamba kuko hali gani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema kama mnaamini kwamba kuna jehanamu inayowaka moto, imejaa moto na kibiriti, hiyo ingekuwa malisho baridi ya kijani kibichi yenye kivuli ukilinganisha na jinsi kutisha kwa hali hii ya kupotea kulivyokuwa na taabu zinazohusu mahali pale. Tunasikia vizuri, si ndio tunasikiaga eti kuzimu ni sehemu ambako kuna moto, na Biblia inasema hiyo ingekuwa afadhali.
Amen. Afadhali.
Tunasikia vizuri.
Mm.
Hivi kuko mtu anaweza akute porini tu kuna jaa moto unawaka hivi, anaingia mule.
Mm.
Sana kimbia ataungua. Sasa Nabii anakuambia kama ndo nafikiria kuzimu ilivyo, eti kama ndo mateso ambapo yalivyo, kule ni zaidi ya hivyo. Sawa?
Mm.
Ni zaidi hata ya bomu. Mateso ambayo yako kule. Kama mnaamini kwamba kuna jehanamu inayowaka moto, imejaa moto na kibiriti, hiyo ingekuwa malisho baridi ya kijani kibichi yenye kivuli ukilinganisha na jinsi kutisha kwa hali hii ya kupotea kulivyokuwa. Hiyo iko afadhali hiyo
Mm.
na taabu zinazohusu mahali pale. Nami kama nikijaribu kuwazungumzia juu ya mambo hayo, yangepita ufahamu wa mwanadamu.
Unasikia huko?
Amen.
Yanapita fahamu, huwezi vielewa hivi, ni vigumu. Sawa?
Amen.
Nabii anasema ni vigumu mtu kuvielewa hivi ambavyo ninavyosema na vile ambavyo Mungu amenionyesha kuzimu kulivyokuwa. Hamtavielewa. Nami kama nikijaribu kuwazungumzia juu ya mambo ambayo yangepita ufahamu wa mwanadamu, ningali nisingeweza kuwaelezea habari za mahali pa waliobarikiwa, jinsi palivyo na amani. Hapana kufa, hapana kuzeeka, hapana kuugua. Ni ujana wa daima, afya ya daima, na hapana kufa, uzima wa milele katika ujana uliobarikiwa, wala hamna dhambi wala chochote kile. Lo, hakuna tu njia ya kueleza, la kulielezea. Nasikia Branham?
Amen.
Yaani jinsi alivyoenda kuona kiwango cha sita, alipoanza kuona kiwango cha tano, alikosa neno la kuambia watu mateso yalivyo, na ndivyo alivyokwenda kuona kiwango cha sita watu waliobarikiwa wanavyoishi kule. Na penyewe utakosa lugha ya kusema. Ni pazuri, sijui niseme aje. Hauwezi ukalinganisha na mji yeyote hapa. Unasikia vizuri?
Amen.
Hivi hatuko New York hivi? Ile yenye tulikuwa tunajua Afrika na huku iko sawa sawa.
Hapana.
Sio kweli? Hivi kuko mji mwenye utasema kwamba eti huu hapa ni nchi kama mbinguni iko? Ya hizi lugha ambazo watu wanaisema tena. Oh, nchi kama mbinguni, kuna ambaye anaisimulia tena. Wanakuwa wanakimbia tena, wanasafiri wanaenda Afrika. Wanakimbia tena. Nchi kama mbinguni tena unaweza ukaikimbia tena. Unasafiri unaenda wapi? Hawakimbii.
Wanakimbia.
Je, watu ambao walikuwa kiwango cha sita wanatamani kuja huku?
Hapana.
Hapana. Watarudia tena huku kwenye mateso? Nabii anasema hakuna neno ambalo ungelitumia kwa kuona mahali ambapo watu waliopotea walivyokuwa wanateseka. Vile vile na sehemu ya waliobarikiwa walivyokuwa. Sikia nabii. Hata yule mtakatifu Paulo wa Korinto wa pili. Hata yule mtakatifu Paulo yeye alisema macho hayajaona, sikio halijasikia, wala halijaingia kwenye mioyo ya mwanadamu. Huwezi hata kulielewa. Hakuna njia ya kulielezea yale aliyowawekea Mungu akiba wale wampendao. Nasikia huko? Mambo ambayo Mungu ameandalia watu. Ndio maana Paulo alituambia hapa kwenye Wakorinto 12, Wakorinto wa pili 12 kwamba niliona na nikasikia maneno ambayo hayaruhusiwi mtu kunena. Alishangaa vitu ambavyo alienda kuviona kiwango cha sita. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Sikia. Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajue. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Sikia maneno ambayo mwanadamu haruhusiwi kuyanena. Ina maana kuna maneno ambayo wakati wa Paulo akingali hai, kuna maneno ambayo Mungu alimwambia, ambaye aliambiwa na yeye afunge, atafunuliwa wakati wa mwisho. Unasikia vizuri? Kama vile Yohana na yeye wakati ilipofikia Ufunuo sura ya 10, na yeye aliposikia zile siri za mihuri saba ambazo zilitolewa na ngurumo saba, akataka aandike, naye akaambiwa afunge
Kinywa.
Aliambiwa afunge kinywa asiseme. Paulo naye pia aliambiliwa afunge kinywa asiseme, Lakini je ifunuliwe wakati wa Branham? Unasikia vizuri?
Amen.
Yeah. Nabii anasema basi sasa, kwa kuwa jambo hili hakika ni kweli, hapa na kwenye mkutano usioonekana tumeonyeshwa hapa usiku wa leo katika moja ya tabaka hizi. Aidha sisi ni waamini halisi, lijaribu kwa neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mwamini halisi anajaribiwa una neno. Utajua mwamini wa halisi kama iko na neno, iko na neno. Kama neno lilisema jambo fulani, nalo kanisa likasema jambo lingine, ungechukua lipi? Unasikia nabii huko?
Amen.
Kama neno lingesema fuateni hivi na kanisa inafanya hivyo vingine, wewe muamini ungechukua sehemu gani? Ungechagua upande gani? Kama neno lilisema jambo fulani nalo kanisa likasema jambo jingine, ungechukua lipi? Angalia kwenye kioo cha neno la Mungu uone unasimama kwenye tabaka gani. Kipima joto, neno la wakati liko napima kila mtu, sawa? Liangalie kama unasimamia wa kanisa letu linasema hivi na neno linasema hivi, utafuata ya wapi? Sawa?
Amen.
Nabii anasema hivi, tumesoma hapa tena Wakorinto wa pili 12, sawa?
Mm.
Hivi tunataka introduire tena hii hapa. Tunapita kiwango cha tano hivi. Kiwango cha sita ni sehemu ambao watakatifu wanaenda, sawa eh?
Amen.
Kula tutaingilia sana kwa sababu inajulikana. Sixième dimension ni sehemu ndugu na dada anapokuwa na Roho Mtakatifu, yuko chini ya damu, shirika vizuri. Anapokuwa chini ya damu, wakati akitoweka hapa duniani, yeye anaingia kiwango cha sita. Bafrere na basere wanakuja kumpokea, wanavuka, wanatoka upande wa pili wa bahari, wanavuka, wanakuja nchi kavu kumpokea ndugu na dada ambaye ametuacha. Huku tunabakia tunahuzunika, kule yeye iko na furahi. Unasikia vizuri?
Amen.
Sie tunaweza kuwa tunafurahi huku, kule tena iko nali, na kama kule analia, ina maana alienda kiwango cha tano. Unasikia vizuri?
Mm.
Sio huku tunabakia tunampamba hapa, alikuwa mhubiri frere, alikuwa anahubiri vya mzuri, frere Mbuto alikuwa anatuhubiria nabii hivi, iko kiwango cha sita, kumbe iko kiwango cha tano, anateseka na kula hawezi rudia tena. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Na au akawa, si ndio nabii alisema moja ya siku hizi utaenda katika moja ya hivi viwango. Si ndio nabii alisema cha tano ama cha sita.
Mm.
Ndio nabii anauliza asubuhi ya leo, neno likikwambia ufanye kitu fulani na kanisa inakwambia ufanye jambo lingine, utachagua sehemu gani? Utakuwa upande wa nani? Tunasikia vizuri?
Amen.
Neno kanisa lako kama alisimamie neno, fuata kile neno inachosema. Tunasikia vizuri?
Mm.
Mimi na ndio vilikuwa vinatishia watu zamani. Unakuta mchungaji yuko hapa, mhubiri yuko hapa, anasema sema, anaropoka ropoka na neno venye anasema haiko hata neno. Na watu kule wanakubali tu, wanaamini. Amina, kumbe sio kweli. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kanisa likisema, likitoa sauti nyingine tofauti na neno, hata utakuwa wewe peke, wandugu na wadada watakupiganisha. Wewe simamia neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ukiona pale wanaanza peleka watu kinyume ya neno, toka mwiyo kanisa. Una uhuru. Tunasikia vizuri?
Amen.
Una uhuru wa kuchagua mahali pengine. Siku za leo sio wakati wa kujibanana, wa kujibanisha kwenye makanisa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kanisa hazina uhai tena. Si tu za ujumbe. Shikilia kile ambacho neno la Mungu inasema. Kanisa za mingi leo zinakuwa ni maproje kutafuta pesa. Kila mtu anataka awe mchungaji, fulani anataka awe mchungaji ili awe anapata chakula. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sio tena kwa kutafuta ama kwa kutafuta nafsi ambazo zilizopotea. Tunasikia vizuri? Angalia makanisa hapa. Wangapi walifanya injili kuwa na watu? Walifanya injili? Ushasikia hapo, twende hapa Syracuse. Kuko mwenye alifanya injili hapa? Hakuna makanisa ya ujumbe. Walifanya injili? Ah, sio unauliza. Ulisikia hapa waliweka mabango, leo tutafanya injili Park Street. Tutafanya injili kwenye Lodi. Ipo? Hawana waamini, walitoka wapi? Pepo. Tunasikia vizuri? Fuata kile ambacho leo inachosema. Eti kanisa ya baba hii. Sawa. Sasa narudia hapa kwenye somo la Wakorintho wa pili 12. Nataka tusome hapa, tuache tunaweka msingi. Wakorintho wa pili sura ya 12. Sina budi kujisifu ijapokuwa ipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14. Yapata sasa miaka 10 na ngapi? Huyu mtu alikuwa ni nani? Tunasikia vizuri? Eti anamjua mtu, ndio anasema hapa, namjua mtu mmoja katika Kristo. Yaani huyu mtu alikuwa Mkristo. Tunasikia vizuri? Alimjua, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu ajui. Utaielewa hii bila nabii. Tunasikia vizuri? Huyu hapa miaka 14 ni yeye mwenyewe Paulo. Tunasikia vizuri? Paulo alifanya miaka 14 hajakutanana na wakina Petro kule Yerusalemu. Aliendelea kuhubiri kabla hata hajaona sura ya nani? Ya Petro, wakina Andrea na wengine. Sawa? Ile miaka 14 experience ambayo alikuwa nayo ndio yenye anasimulia hapa. Sasa yeye hakutaka kujisema hapo kwa sababu alisema hapa sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kama angelijisifu watu wangesema kwamba Paulo anakuwa mtu wa kiburi, anajiona kwamba yeye ndo wa kiroho tu mwenye anakuaga anaongea na Mungu. Sasa akapiga korosi. Tunasikia vizuri? Hivi tunaenda ingia kiwango cha 7 hivi. Tunasikia vizuri? Tumeshatoka ya 5, ya 6 nisema kwamba tutaisoma kwa sababu iko rahisi inajulikana. Sehemu ambapo Wakristo na ndio tuliongelea hapa ya Wakorintho wa pili sura ya 5. Si ndio hivyo?
Mtu anapotoka katika mwili anaingia kiwango cha tano, cha sita, ndio hivyo eh? Kula tutaenda ongea vya mingi, tunaingia kiwango cha saba sasa, sawa? Najua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Mtu huyu ambaye alifanya miaka 14, sawa, alinyakuliwa hadi mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Alinyakuliwa hapa hadi mbingu ya tatu, sawa eh? Tuko pamoja? Ina maana hakuwezi kuwa mbingu ya tatu kama hakuna ya pili na ya kwanza, si ni kweli? Sikia, mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu, nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Unasikia huko? Alinyakuliwa hadi
Peponi,
akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Unasikia vizuri? Sikia nabii sasa. Tunasoma Ufunuo, ujumbe wa nabii. Hata fundi na ngoja niangalie hapa. Ufunuo 31 12 61 31 12. Apocalypse chapitre 4, première partie. Ni 60. Ngoja nitafute ujumbe mwingine. Ngoja niwahi haraka haraka hapo kama nitaona. Charlie Armand. Lazimika.
Nitafute ingine haraka haraka hapo. Muhuri wa kweli wa Pasaka tarehe 2 mwezi wa 4 61. Le véritable sceau de Pâques, aya ya 119, saa 19 hadi saa 25 hadi 125, saa 19 119. Muhuri wa kweli. We sikia nabii 119 anasema hivi nabii. Sasa kama ukiangalia huku chini kabisa ni pana, anaongelea habari za piramidi hapa, sawa eh? Nabii anatoa mfano hapa, ukiangalia piramide chini iko pana, yani ni nene, si ni kweli? Ndio kisi inakuwaga piramidi. Shetani anakuaga anaiga, ndio anasema eti yeye Frère Branham alikuwa Freemason, alifanya piramide, hivi wafanyaka baba Freemason. Tulia we. Piramide hii. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naweka hapa na jicho. Ndio hivyo. Piramide hii. Branham alisema ingine Biblia hii. Biblia ya pili ya Mungu. Piramidi ile ya Enoch ambayo hadi leo iko kule Misri. Yes. Sasa ukiangalia, nabii anatoa mfano sasa. Sasa kama ukiangalia huko chini kabisa ni pana, huku chini. Chini huku ni pana, ni ya mkubwa yani. Ndipo inaumbika juu kidogo zaidi katika uchache. Unaona inaenda inabanabana. Kisha kidogo zaidi ndipo inaingia kwenye lile jiwe la kichwa. Unasikia? Jiwe hili hapa. La pierre faîtière. Kifuniko. Jiwe la kifuniko. Roho Mtakatifu ndo anapiga mwanadamu muhuri. Unasikia vizuri? Bali chori ingine sinya hapo. Sheria acha kusinzia. Ndipo inaumbika juu kidogo zaidi katika uchache, kisha kidogo zaidi ndipo inaingia kwenye lile jiwe la kichwa. Huo ni wakati wa Luther kuhesabiwa haki katika kanisa, kutakaswa, kisha ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nasikia? Lakini inapoumbika kuelekea juu, inaendelea kutoka kwenye wakati wa Luther hadi wakati wa Wesley, ikaingia kwenye wakati wa Pentecost, wa Kipentecost.
Hapa hizi sehemu tatu hizi iko wapi? Luther iko hapa, Wesley, Pentecost. Sawa?
Amen.
Hawa wengine wa chini hawakukuwa watengenezaji. Si Paulo ndo alikuwa hapa, si ndo wa kwanza? Paulo alikuwa mtengenezaji? Alikuwa ni nabii, mjumbe wakati wa Efeso. Huku ndo kulianza kuwa neno halisi kipindi cha wamitume. Unafuata vizuri? Huku chini. Na ndio maana unakuta mara nyingi nabii agusiagi huku kwa Paulo, kwa sababu ndo kulikuwa neno halisia. Hapa dhambi zilikuwa bado ziko ndogo. Hata kitabu hapa niko nacho, Nyakati Saba za Kanisa. Sawa? Hapa hiki ni kinara cha taa ambacho kilikuwa kinawekwa mule mwekalu ya Musa. Ndio hiki. Maana kama manora kama nini hapa. Hii taa hii. Sawa? Ndio yenye ilikuwa mwile maskani ya Musa hii mjangwa, ambayo inawakilisha nyakati saba za kanisa. Wao walikuwa wanaambiwa na Mungu atengeneze tu. Tunasikia vizuri? Lakini maana ya hiyo walikuwa waelewi inawakilisha kitu gani. Ni leo sasa Mungu kupitia mafunuo yake akampa nabii ndo anaanza kuelezea maana hivi vitu. Sawa? Sasa wakati wa Paulo hapa palikuwa neno halisia hadi kufika kwa Ireneo. Lakini ilipoanza kwa Luther hapa kukawa watengenezaji, kwa sababu hapa katikati ukiingia Pergamo na Tiatira ilikuwa zama za giza. Wakristo waliuawa na waliowaua ni Wakatoliki. Ndio waliua Wakristo hapo kwa sababu walikataa mafundisho yao. Wakauawa. Ndio inaitwa wakati wa giza. Hata wanahistoria wanasimulia, ukisoma kama ile Hislop anaongelea wafia imani walivyofariki. Au kwa unaki kaka video wanaliwa kwenye matundu ya simba na nini. Ilikuwa hapa zama za giza. Lakini kuanzia huku kwa Paulo Ireneo walikuwa na neno halisia. Zambi zilikuwa bado ziko ndogo, shetani bado alikuwa bado anajificha, hajatoa makucha. Lakini ilipoendelea zaidi ikaingia wakati wa giza, shetani ndo akaanza onekana hivi, wanaanza huwa Wakristo, Wakristo wanaanza kufa kiolela. Sasa ilipofika tena kwa wakati wa Luther, Mungu tena akatoa wengine wa kutengeneza tena. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mungu akainua watu wengine kwa sababu nabii alituambia hapa kwamba lengo ya shetani ni kuua uzao wa Mungu. Sasa hauwezi ukaua roho wa Mungu. Unaua mtu tu, lakini roho wa Mungu anaendelea kuwa pale. Yule roho wa Mungu tena akachukua mtu ambaye aliitwa Luther. Ndio leo tuko na Baluteri. Lutheran, Baluterani kama Lutheran. Si wako leo? Akachukua Luther, akachukua Wesley. Wesley ni wa nani? Wa Methodist. Leo hatuna wa Methodist. Mjumbe wao alikuwa nani?
Wesley.
Je, leo Wesley yupo? Je, leo ujumbe wa Wesley utafanya kazi? Uisha pi?
Yapita.
Tuko wakati wa Wesley, tuko wakati wa Methodist. Je, wa Methodist hawapo?
Wapo.
Wanaenda abudu nani? Wanapoteza muda. Wesley wakati wao ushaka pi? Wakati wa Mungu kushughulikia wa Methodist ushakapita. Tunasikia vizuri? Leo ni wakati wa kutoka kwa Luteri, kutoka kwa Baptiste, kutoka kwa Pentekoste, kutoka kwa Methodiste, ili wawe bibi harusi kupitia ujumbe wa wakati ambao umehubiriwa na nani? Na Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Oh la la. Yesu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wakati wa Wesley ushakapita, wa Methodiste Mungu tena habajui kwa wakati wa leo. Wakati wao wa kupata neema ushakapita.
Kwanza wengi ni Wamethodista, hawajui kama mjumbe wao alikuwa Wesley. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hawajui. Wapentekoste mjumbe wao mwenye alipewa karama za Roho, urejeshaji wa karama za Roho, William Joseph Seymour, California kule, alikuwa mtu mweusi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio mwenye alipewa kipawa, alipewa vipawa vya karama. Je, leo vitafanya kazi? Tunasikia?
Amen.
Sikia. Lakini inapoumbika kuelekea juu, hiyo piramide hiyo inaendelea kutoka kwenye wakati wa Luther hadi wakati wa Wesley, ikaingia kwenye wakati wa Kipentekoste. Sawa?
Amen.
Lakini ikiisha kuacha wakati wa Kipentekoste, inavuka, inaendelea kuumbika mpaka inabidi kufikia mahali ambapo hata mawe haya yote yamechongwa mpaka wembe dot dot, yaani wembe hadi hawezi ukaingia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Huu ni wakati, sikia huku sasa. Huu ni wakati wa piramidi yote kuenea sasa, sio kukata tena, kwa sababu hapa inakatika. Sawa?
Amen.
Hii jiwe ambayo inakuja kusele hii piramidi hapa inakuja wakati hii mihuri saba inakuja kufunua, Mungu anaanza mtumikisha Frère Branham. Tunasikia vizuri?
Mm.
Hii jiwe ya kifuniko ambao Branham anaita Roho Mtakatifu. Sawa eh?
Mm.
Ba Pentekoste walikuwa na ujumbe wa nini? Wa upendano wa ndugu.
Mm.
Unaweza kuwa na upendano wa ndugu na hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Abrahamu hakutuambia hapa?
Aituambia.
Eh?
Aituambia.
Upendano wa ndugu ni Laodikia.
Ndugu. Mm.
Eske bibi harusi ni Laodikia?
Mm.
Eh?
Hapana.
Upendano wa ndugu. Na ndio maana Branham wakati alipoanza huduma yake kwa mwanzoni alikuwa anaenda kuhubiri hata kwa wapi, hata kwa madhehebu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Branham alikuwa anaenda kuhubiri. Na kuna wengine ambao walipata neema kipindi kile, makanisa yao yalipokuwa ya kizehebu yaligeuka yakawa makanisa ya ujumbe. Takuja kuzisoma siku moja. Unasikia vizuri?
Mm.
Mfano Boze, kanisa ya Frère Boze walikuwa madhehebu, lakini walipoamini, walipokutana na Frère Branham wakaamini ujumbe wa Branham.
Mm.
Hawakuwa tena madhehebu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Upendano wa ndugu utakuwa nao na una Roho Mtakatifu. Inabidi hadi kifuniko, jiwe la kifuniko lishuke lisele, kwa sababu huyu ndio muamini. Unasikia vizuri?
Amen.
Iambatane sasa pamoja hivi, ishikane. Ndio nabii anakuambia kwamba ishikane hadi kiasi kwamba wembe usipite. Sawa?
Amen.
Na ikishafanyika vile, fuata huku sasa. Ikishafanyika vile ndio inakuwa hapa. Unaelewa hii sinye hii? Kuko piramida ambayo inashuka na ingine inaingia. Sawa?
Mm.
Hii hapa. Si ndio hii?
Mm.
Eh? Si ndio hivyo?
Amen.
Na hii hapa Mungu anakuja kuingia ndani ya mwanadamu, mwanadamu anaingia ndani ya Mungu, ndani ya Mungu.
Mm.
Ah, si ndio Yesu alisema?
Mm.
Mimi ndani ya Baba, ndani Baba ndani yangu na nyie ndani ya,
Ndani yake.
Si ndio alisema?
Mm.
Sio kweli?
Amen.
Si hatuko mikononi ya Mungu?
Tuko.
Hatuko mikono ya Mungu?
Tuko.
Mungu haiko ndani yetu?
Iko.
Unasikia huko?
Mm.
Sawa eh?
Amen.
Natoa mfano. Yona wakati alipelekwa kule Ninawi, alipelekwa na nini?
Na samaki.
Na ile samaki kubwa.
Mm.
Si ndio alikuwa Mungu wa watu wa Ninawi?
Mm.
Na pia alikuwa ndani ya Mungu. Sio kweli?
Amen.
Leo Mungu yuko ndani ya nani?
Ya Bwana.
Unaona hiyo mifano? Na kisi Biblia inavyojishika kule. Eh? Nabii anasema Mungu aturuke. Hapa 122. Sawa eh? Tuache tunasoma hapa tu tumalize. 122 tunamaliza. Tuishie hapo. Muda wetu tunaishi. Sikia nabii, nataka niacha naweka tu introduction hapo. Tu kiwango cha 7 hivi. Na acha tu naweka ka flash. Tutakuja kuingilia zaidi siku nyingine, Mungu akitupa nafasi. Sasa nabii anasema, sasa tumeketi pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ndio Waefeso ilisema hivi. Waefeso sura ya kwanza. Sasa sikia nabii, acha kusinzia, tunamaliza. Sasa tunatambua ya kwamba Yesu, ule mwili wa Yesu ulitwaliwa juu kutoka kwenye ufufuo. Sio kweli? Mwili wa nani?
Yesu.
Hakufufuka Yesu. Salifufuka? Ulitwaliwa ukaelekea juu. Ndio nabii anasema. Sasa tunatambua ya kwamba Yesu, ule mwili wa Yesu ulitwaliwa juu kutoka kwenye ufufuo. Sasa tunajua ya kwamba Biblia inazungumza juu ya mbingu tatu. Tunasikia?
Amen.
Tunajua Biblia inasema nini? Habari za mbingu
tatu.
Hatukusoma hapa? Wakorinto wa pili 12.
Mbili.
Mbingu Branham alianza kuonyesha hapo kwamba ule mwili wa Yesu ulifufuliwa ukapelekwa juu.
Tatu.
Eh? Juu wapi? Kule kwa kuna kwa jua ama wapi? Tunasikia?
Amen.
Eh? Sasa tunajua ya kwamba Biblia inazungumza juu ya mbingu tatu. Tunajua hivyo. Mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu. Biblia ilisema hivyo eh? Nabii anasema, ninaamini ilikuwa ni Paulo ambaye alitwaliwa hata katika mbingu ya tatu na kuona mambo ambayo hayakumfaa yeye kunena habari zake. Unasikia vizuri? Unasikia? Paulo naye alitwaliwa eh? Ninaamini ilikuwa ni Paulo ambaye alitwaliwa hata katika mbingu ya tatu na kuona mambo ambayo hayakumfaa yeye kunena habari zake. Na Bwana abariki hayo machache. Hatukuweza kuendelea kusoma hapo, tuanze zitaje. Tunaacha kwanza vitu siku nyingine. Tumeelewa lakini dogo stop hapo.